Hii mitanange ilikuwepo ya kukata na shoka. Naona mnyama kajikita kileleni pale, katulia tuli.
Ni mwendelezo ule ule ambao Baba Levo hataki kuusikia.
Kwa nini swala la mnyama Baba Levo anzi?
Jicho hilo.
Na haizuii kitu chochote. Tutakuwa tunaithibitisha hii kwenye namba kuwakumbusha watu. Robertinho anaiongoza Simba weekend iliyopita kwenye mechi ya 16 akiwa ameshinda mechi 14 na kutoka sare kwenye michezo miwili ya ligi kuu. Tangu Robertinho ametua Tanzania kwenye mechi za ligi kuu, hakuna kocha yoyote ana wastani mzuri wa kushinda kumliko Robertinho. So mnyama amerejea kileleni, ndio anaongoza ligi akiwa timu pekee yenye ushindi wa 100% na mabao yameendelea kutua kambani. Huyo ndio mnyama mpya kwenye season mpya. Asante.
Mnyama mpya kwenye season mpya, legend. Maana huko Oscar atapata kofi sasa hivi.
Baba Levo. Twende kwa Baba Levo. YouTube wanasubiri Baba Levo ajibu.
Anaweza kupata kofi sasa hivi.
Adela, kama taasisi za rushwa
TAKUKURU.
TAKUKURU zikifanya kazi yake kwa 100% kabisa, nile yani hamna mpenye mpenye, Simba anashuka daraja.
Simba gani yule wa 77?
Takuwa 77 huyo.
Nadhani nataka unielewe.
Tunaendelea kusikia.
Yani kama ni ikifuatilia yani ile ng'adu tu ng'adu.
Kwa sababu gani?
Kwenye msimamo wa Simba wale wa 77 kwenye maonyesho ya 77.
Nitakwambia kitu kimoja. Sawa, wala hamna shida. Mimi nitakachokuambia kitu chepesi Adela. Wakati nikiwa diwani tulifundishwa namna dalili za rushwa. Yaani walikuja TAKUKURU wakatufundisha dalili za mtu kuchukua rushwa au kutaka rushwa. Cha kwanza ni kitu ambacho njia ambayo inatakiwa itumike kawaida we kupata huduma inapindishwa pindishwa kidogo.
Nakuwa na mlolongo mrefu.
Inakutengenezea mlolongo, inakupotezea muda, kwa hiyo inakufanya wewe uone sasa bora nipitie njia nitoe chochote ni.
Nitoe chochote nirahisishe mambo.
Umeelewa vizuri? Cha pili ni mtendaji kukataa uhalali. Yaani mtu ambaye ni mtendaji kukataa uhalali na kuwekeza nguvu kubwa kwenye vitu ambavyo kiuhalisia vinaonekana kabisa sio halali. Tujikite hapo. Hivi uliona ile offside ya pili ambayo alikosa goli yule nani
Miquissone.
yule bonge bonge nani? Miquissone.
Miquissone.
Miquissone. Yaani sasa unajua kuna offside zingine Adela, ile mtu kazidi mkono, kazidi shati. Yaani yule kazidi yeye na familia na watoto wote wamezidi wote.
Hiyo offside gani hiyo?
Wewe kuona Adela? Wewe kuona?
Mimi sikuangalia mpira.
Akabakia 1 to 1 na kipa. Mimi nikaona kama hapa angekuwa Max Nzengeli nishahesabu. Kabakia yeye na kipa, kakosa. Lakini alivyozidi, yani alivyozidi ni kwamba ni yeye na kila kitu chake. Umbali mrefu. Subiri nikwambie, umeshaongea nafasi yako, tulia watu waongee.
Anachokisema Baba Levo kwenye maamuzi nakubaliana naye kwa 200%.
Kwenye maamuzi.
Ni kweli Luis Miquissone alikuwa amezidi yeye na familia yake.
Bado hujasema, rudi huko. Bado rudi huko. Umesikia Dela?
Kwenye maamuzi.
Kwenye
Yuko sawa.
Hicho
maamuzi yuko sawa.
cha kwanza. Goli alilofunga walofunga wale Singida Big Stars likakataliwa. Mimi nimekaa na wataalamu, ikazumiwa, ikapigwa mstari na kila kitu. Vijana hawajazidi, wamefunga goli limekataliwa. Umeelewa vizuri Adela? Haya, likaja la kwao sasa. Offside tena
Ikakubaliwa.
Likakubaliwa. Sasa kwa mfumo huu kama kweli waamuzi wetu wanafanya haya makosa kwa bahati mbaya, tuwaone bado sijamaliza.
Labda na mimi sasa hivi nizungumze.
Tuwaombe kwa Mwenyezi Mungu awape weredi zaidi. Lakini kama kuna mpenye mpenye
Walau angalau.
Walau angalau kofi, maana siku hizi wanaita kofi na kupiga kofi la 30,000.
Baba Levo,
Yani ukikutana na traffic ambaye nakuchapa kofi la 10.
Baba.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.